Kuwa kazi rahisi wakati wa ushushaji wa boti ya Kilimanjaro namba 7 ambayo iliingia nchini ikiwa imebebwa ndani ya meli maalum ya BBC Echo ambayo imetumia takriban dakika 90 hadi kushushwa katika bahari ya Zanzibar kwa mara ya kwanza. Akizungumzia ujio wa boti hiyo, mkurugenzi wa kampuni ya Azam Marine Kilimanjaro Fast Ferry, Abubakar Azizi, amesema kampuni hiyo imeamua kuleta meli mpya na ya kisasa na kubwa ili kuendelea kuboresha usafiri wa baharini.
Kitu tofauti katika boti hii compared to boti zetu zingine zilizopita. Hii boti inakuwa powered kwa engine za QSK 95 Cummins ambao ni boti ya kwanza duniani fast ferry yenye engine ya namna hii. Kwa hiyo peke yake ni sifa si ya Kitanzania peke yake au ya Kiazam Marine, bali ni sifa ya kujivunia kwa upande wa Tanzania kidunia, kwa boti ya kwanza duniani yenye engine ya namna hiyo.
Meneja wa Azam Marine na Kilimanjaro Fast Ferry kanda ya Zanzibar, Ali Mohamed, amesema utaratibu utakapokamilika watatangaza tarehe ya kuanza safari ya boti hiyo mpya, huku akisema boti hiyo ina madaraja la kwanza, daraja la kati, daraja la chini, ambapo wananchi wote watakuwa na uwezo wa kutumia huduma za usafiri wa baharini kupitia meli hiyo.
Inshallah tunategemea next week ambayo inayofuatia tutaanza safari zetu, lakini siku na tarehe hatujajua.
Kwa upande wake, nahodha wa boti hiyo Kilimanjaro namba 7 John Bosco amesema boti hiyo itakuwa na uwezo wa kutembea kwa muda wa saa 1 na dakika 15 na kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na boti hiyo kufungwa kifaa maalum cha kukabiliana na mawimbi makubwa kuzidi mita 4.5 pindi hali ya mabadiliko ya hali ya hewa itakapotokea.
Kukiwa na wimbi kubwa, tuna chombo ambacho kina stabilize meli yetu. Kwa hiyo watu watasafiri tu comfort bila tabu yoyote, wasio na wasiwasi, watafika salama kabisa. Na kama itazidi hapo, basi tutapunguza spidi.
Huduma zetu zimeboreshwa kuanzia manahodha wetu na wale wahudumu wetu wenyewe natumai abiria wataona na kuthibitisha kwamba kweli safari Kilimanjaro Fast Ferries wamekuja kivingine.